Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Wanaharakati nchini Zimbabwe wamelaumu mamlaka zinazosimamia mchezo wa ngumi nchini humo kwa kushindwa kuweka taratibu sahihi za kuwalinda mabondia ulingoni. Hatua hii inakuja kufuatia kifo cha bondia wa Zimbabwe Taurai Zimunya ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 24 baada ya kupigwa kwenye raundi ya 3 ya pambano lenye raundi 6 lililochezwa Harare na kupelekea kifo chake. Zimunya ambaye anapigana uzito wa Super Bantam alifariki Jumatatu Novemba 1, 2021 katika hospitali ya Parirenyatwa ambako alilazwa ikiwa ni baada ya kuzimia wakati wa pambano lisilo la ubingwa lililochezwa Jumamosi Oktoba 31, 2021. Bodi ya Kitaifa ya Kudhibiti Ndondi na Mieleka ya Zimbabwe ZNBWCB imesema hadi leo bado uchunguzi juu ya kifo hicho unaendelea. Rest in peace Zimunya.